Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29,
And we will be reading verses 1 through 19.
na tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 19.
It's a long read, but I think it's important that we read the whole passage.
Ni maandiko marefu lakini ni muhimu tuyasome yote.
And I will be reading from the New King James Version of the Bible.
Soma kutoka kwenye tafsiri ya New King James.
Just give me a minute, let me turn to that. Yes, New King James. Furthermore, King David said to all the assembly, "My son Solomon, whom alone God has chosen, is young and inexperienced, and the work is great, because the temple is not for man, but for the Lord." Let's go by verse by verse.
Okay. Mstari wa kwanza, kisha Mfalme Daudi. Soma mstari wa kwanza. Kisha Mfalme Daudi akamwambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake angali ni mchanga bado, hana uzoefu, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu.
Verse 2, "Now for the house of my God I have prepared with all my might gold for things to be made of gold, silver for things of silver, bronze for things of bronze, iron for things of iron, wood for things of wood, onyx stones, stones to be set, listening stones of various colors, all kinds of precious stones, and marble slabs in abundance."
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, marumaru tele.
"Moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God over and above all that I have prepared for the holy house, my own special treasure of gold and silver.
Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, ninaitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari ya nyumba takatifu.
3,000 talents of gold, of the gold of Ophir, and 7,000 talents of refined silver to overlay the walls of the house.
Yaani talanta 3,000 za dhahabu, dhahabu safi ya Ofiri, na talanta 7,000 ya fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba.
The gold of things of gold and the silver of things of silver, and for all kinds of work to be done by the hands of craftsmen. Who then is willing to consecrate himself this day to the Lord?
Dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Then the leaders of the fathers' houses, leaders of the tribes of Israel, and the captains of the thousands and hundreds, with the officers over the king's work, offered willingly.
Ndipo wakuu wa koo za mababa na wakuu wa makabila ya Israeli na makamanda wa elfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao.
They gave for the work for the house of the house of the Lord 5,000 talents and 10,000 darics of gold, then 10,000 talents of silver, 18,000 talents of bronze, and 100,000 talents of iron.
Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000.
And whoever had precious stones gave them to the treasury of the house of the Lord, into the hand of Jehiel the Gershonite. Then the people rejoiced, for they had offered willingly, because with a loyal heart They had offered willingly to the Lord, and King David also rejoiced greatly.
Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehiel Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa moyo wote, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi sana.
Therefore David blessed the Lord before all the assembly, and David said, Blessed are you, Lord God of Israel, our Father, forever and ever. Yours, O Lord, is the greatness, the power, and the glory, the victory, and the majesty. For all that is in heaven and in earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as head over all. Both riches and honor come from you, and you reign over all. In your hand is power and might. In your hand is, and your hand is to make great and to give strength to all. Now, therefore, our God, we thank you and praise your glorious name.
Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu wa milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na ushindi na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Verse 14, but who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? For all things come from you, and of your own we have given you. For we are aliens and pilgrims before you, as were all our fathers. Our days on earth are as a shadow and without hope.
Basi sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari kama hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolewa. Kwani sisi tu wageni na wapitaji mbele zako, kama walivyokuwa baba zetu. Siku zetu duniani kama kivuli, hakuna tumaini la kuishi.
Verse 16, O Lord our God, all this abundance that we have prepared to build you a house for your holy name is from your hand and is all your own. I know also, my God, that you test the heart and have pleasure in uprightness. As for me, in the uprightness of my heart, I have willingly offered all these things, and now with joy I have seen your people who are present here to offer willingly to you. O Lord God of Abraham and Isaac and Israel, our fathers, keep this forever in the intent of the thoughts of the heart of your people, and fix their hearts toward you, and give my son Solomon a loyal heart to keep your commandments and your testimonies and your statutes, to do all these things and to build the temple for which I have made provision.
Mstari wa 16, E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yote inatoka mikononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako walioko hapa wakikutolea kwa hiari yao. E Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Israeli baba zetu, ulidumishe jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Naye Sulemani mwanangu umjalie ili kwa moyo wote azishike amri zako na ushuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba.
And may the Lord bless the reading of his word.
Na Mungu abariki maneno yake tuliyosoma.
Today, I am going to speak on giving,
Leo nitaongea kwa habari ya utoaji,
specifically giving towards building God's house of worship.
hasa hasa kutoa katika nyumba ya ibada ya Mungu wetu.
And that is the title of my message.
Na hicho ndio kichwa cha ujumbe wetu.
Giving Toward Building God's House.
Utoaji kuelekea ujenzi wa nyumba ya Mungu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Here at ICC Dodoma, we are undertaking this huge building project for the house of the Lord our God.
Hapa ICC Dodoma tunaendelea na ujenzi wa jengo hili kubwa la nyumba ya Mungu wetu.
And you have been willingly and sacrificially giving toward this building construction.
Na mmejitoa kwa kujitoa na kujidhabihu katika utoaji wa ujenzi wa nyumba hii ya Mungu.
And for that, I really commend all of you.
Kwa jambo hilo ninawapongeza wote.
I think we are doing a great job.
Nadhani tunafanya kazi kubwa.
And I think God finds pleasure in it.
Nafikiri Mungu anafurahia jambo hili.
But I believe as Christians,
Lakini naamini kama Wakristo
we should always have a biblical basis for everything we do in life.
lazima kama Wakristo tuwe na misingi ya kibiblia ya mambo yote tunayoyafanya kwenye maisha yetu.
So I do hope this message today will give us a biblical basis for what we are doing here.
Naamini ujumbe huu utakwenda kuweka msingi wa vile vitu ambavyo tunafanya mahali hapa.
Give us a biblical understanding of why we have to build a house for God.
Na itatupa uelewa wa kibiblia kwa nini tujenge nyumba ya Mungu wetu.
So I do believe this message is relevant and it's going to resonate with each and every one of us.
Naamini ujumbe huu ni sahihi na utaendana na kila mmoja wetu hapa.
David, king of Israel, had put it in his heart to make preparations for the building of God's temple in Jerusalem.
Daudi mfalme aliweka ndani ya moyo wake nia ya kujenga nyumba ya Mungu pale Jerusalem.
In fact, he wanted to build it himself.
Kimsingi alitaka kujenga yeye mwenyewe.
But God told David,
Lakini Mungu akamwambia Daudi,
you have been a man of war.
umekuwa mtu wa vita,
You have too much blood in your hands.
mikono yako ina damu nyingi.
Because of that, you are not going to be the one to build me a house of worship.
Kwa sababu hiyo hautakuwa wewe utakayeenda kunijengea mimi nyumba ya ibada.
Instead, your son Solomon is going to build me a house of worship.
Badala yake mwanao Suleiman yeye ndo atanijengea mimi nyumba ya ibada.
Having received that decision from the Lord,
Baada ya kupokea huo uamuzi kutoka kwa Bwana,
the best thing David could still do was to make the necessary preparations for the temple.
kwa hiyo kitu ambacho Daudi sasa angefanya ilikuwa ni kuandaa bidhaa zote au mahitaji yote kwa ajili ya ujenzi wa hekalu.
So David prepared all the material that was needed to build God's house.
Daudi akaandaa vifaa vyote vilivyohitajika kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba ya Bwana.
But the question we need to ask ourselves here is,
Swali la kujiuliza sisi wenyewe ni hili.
how was David going to be able to raise so much amount of funds and the materials that were needed for building the house?
Swali letu la kujiuliza ni hili: je, Daudi aliwezaje kukusanya fedha na vifaa vyote vilivyohitajika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii?
Remember, David was a king over Israel.
Kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli.
And you need to understand that in a kingdom, the king owns everything.
Uelewe kwamba katika ufalme, mfumo wa kifalme, mfalme anatawala, anamiliki vitu vyote.
He owns the people and all that the people have.
Anamiliki watu wote, ni watu wake, na vitu vyote ambavyo watu wanavyo pia ni vya mfalme.
So as a king,
Kwa hiyo kama mfalme,
David could simply have issued a decree commanding the people to bring in money and the materials.
kwa hiyo Daudi kama mfalme angetoa tu waraka akiamuru kwamba watu wote walete pesa na vifaa kwa ajili ya ujenzi.
Or he could have decided to tax the people specifically toward collecting the necessary funds.
Au angeamua kuweka kodi maalum, kuwalipisha hiyo kodi ili hela hizo zitumike kwa ajili ya ujenzi wa nyumba.
But David did not do that.
Lakini Daudi hakufanya hayo yote.
What he did instead was to encourage the people to give out of willing hearts.
Alichofanya Daudi, alitaka watu watoe kwa moyo wao wa kupenda wenyewe.
So he encouraged the people to give willingly.
Kwa akawatia moyo watu watoe kwa kupenda.
King David used the mode of giving that we apply here at ICC.
Kwa hiyo Mfalme Daudi alitumia mfumo huu ambao tunautumia sisi hapa ICC.
So we are biblical in our way of giving.
Kwa hiyo sisi tuko kibibilia kabisa kwa namna tunavyofanya utoaji wetu.
That giving is not mandatory.
Kwamba utoaji sio lazima,
Giving is not demanded of you.
utoaji sio wa kulazimishwa,
Rather, the need is put before you,
lakini uhitaji unawekwa mbele yako,
and out of a willing heart that loves God,
na kwa moyo wako wa kupenda, kwa kumpenda Mungu,
you will personally decide what you want to do.
wewe mwenyewe ndio utaamua nini unataka kufanya.
That is how David was able to make the necessary preparations for the building of the temple.
Hivyo ndivyo Daudi alivyoweza kufanya, kukusanya vifaa vyote na maandalizi yote ya ujenzi wa hekalu.
Now, in the text that we have read, David was nearing the end of his life.
Katika maandiko haya tuliyoyasoma, Daudi alikuwa anakaribia mwisho wa maisha yake.
Monitors hazijakaa sawa. Monitors zinanivuta sana vijana, and I really want to teach this lesson. Please do the necessary adjustment. Amen. Praise the Lord. So, David gathered all the people of Israel together,
Kwa hiyo Daudi akawakusanya watu wote wa Israeli pamoja
and he told them about his intended building project for the house of the Lord.
na akawaelezea kusudi lake la kujenga nyumba ya Bwana.
And now we see both David and the people of Israel
Na sasa hapa tunaona Daudi pamoja na watu wa Israeli
giving their offerings for this huge project.
wakitoa sadaka zao kwa huu mradi mkubwa.
And as we study this passage this morning,
Na kama tulivyosoma maandiko haya asubuhi ya leo,
I want us to see three major and important reasons why we should give to the Lord.
nataka tuangalie mambo makubwa matatu ya kwa nini tutoe kwa Bwana.
So from this story that we have read,
Katika hadithi hii tuliyoisoma
there are three important reasons we can discover
kuna sababu tatu ambazo tunaweza tukazigundua
as to why you and me
ambazo kwa nini wewe na mimi
should willingly give to the work of the Lord.
tunapaswa kutoa kwa moyo wa kupenda kwenye kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako mchungaji Ole anakwenda kukufundisha vitu vizuri sana leo.
Tell your neighbor, Pastor Ole is going to teach a very good thing today.
So tell them to pay attention
Kwa hiyo tafadhali mwambie asikilize kwa makini
so that we know why we do what we do.
ili tujue kwa nini tunafanya hicho tunachofanya.
Amen.
Amen.
Reason number one, why we give to the Lord and his work.
Sababu ya kwanza, kwa nini tunatoa kwa Bwana na kwenye kazi yake?
Because the Lord deserves our best.
Kwa sababu Mungu anastahili vilivyo bora kutoka kwetu.
And that we see from verses 1 through 5 of the passage we read.
Hiyo tutaiona kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa tano ya maandiko tuliyosoma.
God deserves our very best.
Mungu anastahili kutoka kwetu vitu vilivyo bora.
David said to the congregation of Israel, David said,
Daudi akaambia kusanyiko lote la Israeli,
my son, that's in verse 1, my son Solomon, whom alone God has chosen, is young and inexperienced, and the work is great because, now listen to this, because the temple is not for man but for the Lord God.
mstari ule anasema, mstari wa kwanza anasema, Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye ni Mungu, ambaye Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake angali ni bado mdogo, hana uzoefu, nayo kazi hii ni kubwa. Sababu inaelezwa hapo, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu.
David is giving here the reason why so much money was needed for the project and why the project must be done well.
Daudi hapa anaeleza kwa nini pesa nyingi zilihitajika na kwa nini ujenzi huu utakiwa ufanyike kwa uzuri wote.
It has to be a palace that is fit for the king.
Itakiwa kuwa ni sehemu ya ikulu ambayo inastahili kwa mfalme kuwepo.
It was not going to be just a house for an ordinary king.
Haikuwa tu nyumba ya kawaida ya mfalme wa kawaida.
This was going to be the house of the Lord God Almighty, the creator of heaven and earth, He who owns everything both in heaven and on earth.
Hii ni nyumba ya Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote, mmiliki wa vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani.
This was not going to be a house for man.
Hii haikuwa nyumba ya mwanadamu.
This was going to be God's house.
Hii ilikuwa ni nyumba ya Mungu.
And God, like I said, deserves the very best.
Kama nilivyosema, Mungu anastahili vitu bora.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are building a huge and nice house of worship here at ICC Dodoma.
Tunajenga nyumba ya kuabudia kubwa na nzuri hapa ICC Dodoma.
We do so not because we want to feel good about it and brag about it,
Tunafanya hivyo sio tujisikie vizuri na tujisifie kwa habari ya nyumba hii nzuri,
but because our God is a God of excellence
lakini sababu Mungu wetu ni Mungu wa ubora
and He deserves the best house of worship.
na anastahili nyumba iliyo bora ya ibada.
He is God.
Yeye ndiye Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In David's mind,
Katika fikra za Daudi,
building a less glorious building would be like an insult to God.
kujenga nyumba ambayo haina utukufu ni kama matusi mbele za Mungu.
David asked himself, how could I live in a royal palace
Daudi alijiuliza mwenyewe kwamba mimi nawezaje kuishi mahali pazuri pa ikulu
and then build just a simple dwelling for the Lord my God?
alafu nimjengee Mungu kitu cha kawaida kabisa cha Mungu kuketi?
No way.
Hapana.
God deserves the very best we can give.
Mungu anastahili kilicho bora tunaweza kutoa.
He is the sovereign and most high God.
Yeye ni mtawala na Mungu aliye juu sana.
So now we see in verse 2, David tells the people,
Tunaangalia hapo kwenye mstari wa pili, Daudi anawaambia watu,
now for the house of my God, I have prepared with all my might gold for things to be made of gold, silver for things of silver, bronze for things of bronze, iron for things of iron, wood for things of wood.
Basi mstari wa pili anasema, basi kwa uwezo wangu wote nimeweka akiba ya nyumba Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu vya kujazia, vito vya njumu, rangi mbalimbali za mawe ya thamani ya kila namna, marumaru tele.
In essence, David was telling the people what he himself had contributed to the building project.
Na kimsingi hapa Daudi anawaambia watu vitu ambavyo yeye mwenyewe binafsi ametoa kwa ajili ya ujenzi wa hiyo nyumba ya Mungu.
As the leader, he had to set the example.
Kama kiongozi alitakiwa aonyeshe mfano.
And that's how you get your people motivated.
Ndivyo unaweza kuwashawishi watu wengine, watu wako.
As a leader, you can't tell people to do what you do not do yourself.
Kama kiongozi huwezi kuwaambia watu kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hufanyi.
And for your information, as regards this building of, I mean the building of this house of God here,
Na kwa taarifa yako kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya Mungu wetu hapa,
I don't just tell you to give.
siwaambii nyie tu mtoe.
I give myself.
Mimi mwenyewe nimetoa.
In fact, I was the very first to give.
Na kimsingi nilikuwa ndio mtu wa kwanza kutoa.
And I gave very generously.
Na nikatoa vya kutosha.
The Bible says, as the priest, as the people.
Kama Biblia inasema, kama alivyo kuhani na watu wake ndivyo walivyo.
If you have a priest who does not give, you will end up having people who don't give.
Kama una ukuhani ambaye hatoi, basi na watu wako watakuwa hawatoi.
But when you have a priest who gives, you will have the people behind the priest who will be givers.
Kama una kuhani anayetoa, basi utakuwa na watu wako pia ambao wanatoa.
So David had first to set the record straight.
Kwa hiyo Daudi alitakiwa aweke rekodi sawa, sahihi.
Listen to me, you people of Israel.
Anasema, nisikilizeni nyie watu wa Israeli.
We are going to build a magnificent house For our God.
Tunakwenda kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya Mungu wetu.
But I'm not only going to ask you to give toward the building of the house,
Siendi kuambia nyie kwamba mtoe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu wetu,
but I have given.
ila mimi nimetoa.
And this is what I have given.
Na hivi vitu ndio nilivyovitoa.
I have given gold for things that need gold,
Nimetoa dhahabu kwa vitu vitakavyohitaji dhahabu.
silver for things of silver,
Nimetoa fedha kwa vitu ambavyo vitahitaji fedha.
bronze for things of bronze,
Nimetoa shaba kwa vitu vitakavyohitaji shaba.
wood for things of wood.
Nimetoa miti kwa vitu vitakavyohitaji miti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
David goes on to say in verse 3,
Daudi anaendelea kusema ule mstari wa tatu.
moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God over and above all that I have prepared for the holy house, my own special treasure of gold and silver.
Mstari wa tatu anasema, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na ya fedha, ninaitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba yangu ya Mungu wangu takatifu.
David wanted God to have the best because his heart was filled for love toward God.
Daudi alitaka kumtolea Mungu vitu vilivyo bora kwa sababu moyo wake ulikuwa unamfurahia Mungu.
His heart was devoted to God.
Moyo wake ulijitoa sana kwa Mungu.
He wanted to honor and glorify God through his giving.
Alitaka kupitia matoleo yake amheshimu na kumtukuza Mungu.
He wanted God to have the best.
Alitaka Mungu apate kilicho bora kutoka kwake.
Now we need to understand
Lazima sasa tuelewe
that we give to God not because God has a need,
ya kwamba tunatoa kwa Mungu sio kwa sababu Mungu anao uhitaji,
not because God needs our help in any way.
kwa sababu sio kwamba Mungu anahitaji msaada wetu kwa namna yoyote ile.
Remember, He owns the whole world.
Kumbuka Mungu ndio anayemiliki dunia nzima.
He owns us.
Ni mali, anatumiliki na sisi ni mali yake.
We are His.
Sisi ni watu wake.
He is an all-sufficient God.
Yeye ni Mungu anayejitosheleza kwa kila kitu.
Psalm 24 verse 1 and 50 verse 12 both tell of the fact that the whole earth and everything in it belong to God.
Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza na ule na Zaburi ya 50 zote inaeleza kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu.
Therefore, we should remember that as we give,
Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba tunapotoa
not because God is needy.
sio kwa sababu Mungu ni muhitaji.
Rather, we should remember that He has done for us far more than we ever deserved.
Lazima pia ukumbuke kwamba Mungu amefanya zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunafanya.
We owe Him our very own life.
Yeye ana maisha yetu, yeye yako kwake.
In the book of Acts 17:28, in Him we live and move and have our very being.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 inasema ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
For that reason, He deserves our very best.
Kwa sababu hiyo anastahili vitu vilivyo bora toka kwetu.
So why do we give to God and to His work?
Kwa nini sasa tunatoa kwa Mungu na kwenye kazi yake?
Because He deserves our best.
Kwa sababu anastahili vitu bora toka kwetu.
Let's see what King David did next.
Hebu tuone Daudi alifanyeje tena mfalme.
He had already set an example to the people by giving himself.
Ameonyesha mfano kwa watu wake kwa yeye mwenyewe kuanza kutoa.
Now listen to this. I think this is very important.
Namsikiliza, hii ni ya muhimu sana.
He asks the people this question.
Anawauliza watu swali hili.
Who then, in verse 5, who then is willing to consecrate himself this day to the Lord?
Anasema ni nani ambaye yuko tayari kujiweka wakfu leo kwa Bwana?
This is a clear invitation to giving.
Huo ni mwaliko wa wazi kabisa kwenye utoaji.
But there is something very interesting we see in this invitation.
Katika mwaliko huu tunaona kitu cha muhimu hapo.
David does not say, who then is willing to give to the Lord?
Daudi hasemi kwamba nani yuko ana hiari ya kutoa kwa Bwana.
He says, who is willing to consecrate himself to the Lord?
Anasema ni nani yuko tayari kujiweka wakfu kwa Bwana?
Instead of using the word give, he uses the word consecrate.
Badala ya kusema neno nani yuko tayari kutoa, anasema nani yuko tayari kujiweka wakfu.
And this word consecrate
Na hili neno kujiweka wakfu maana yake ni hivi:
simply means fill your hand with work or service,
kujaza mkono wako au kubeba na kazi ama huduma,
especially service to the Lord.
au zaidi zaidi huduma kwa Bwana.
Fill your hand with work.
Mkono wako ujazwe na kazi.
Fill your hand with service.
Jaza mkono wako na huduma au utumishi.
That is the meaning of the word consecrate.
Ndio maana hili neno kujiweka wakfu.
And it has this sense of being ordained for service to God.
Na ina maana hii kama kutengwa kwa ajili ya huduma au utumishi kwa Mungu.
It is a technical term that was used in the Old Testament to describe the ordination of priests,
Ni neno la kiufundi ambalo lilitumika zamani kwenye Agano la Kale, ambapo watu walikuwa wanawekwa wakfu ama wanaingizwa kwenye kazi,
where there is a strong connotation of dedication, devotion for service.
ambapo mtu anawekwa kwenye kazi atajitoa kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu.
Kwa hiyo Daudi anauliza, nani miongoni mwenu yuko tayari kujiweka yeye mwenyewe wakfu kwa ajili ya kazi hii?
David said, who is willing to concentrate himself for this work?
Na kitu kilichowekwa wakfu has got to do with holiness.
And things which consecrated lazima kiwe kitakatifu.
So in other words, David was saying,
Kwa maneno mengine, Daudi alikuwa akisema,
who is ready to approach this giving to the work of the Lord as something holy?
nani ambaye yuko tayari kufanya utoaji huu kwa Mungu kama kitu fulani kitakatifu sana?
Are you following me?
Unanifuatilia?
Who is willing to consecrate himself to the Lord?
Nani yuko tayari kujiweka wakfu kwa Bwana?
This implies that our giving to God is an act of devoting ourselves to God.
Hii ina maana kwamba utoaji wetu kwa Mungu ni kitendo cha kujitoa sisi wenyewe kwa Mungu.
Giving ourselves to God totally without holding back anything.
Kujitoa sisi wenyewe kwa Mungu kijumla bila kuzuia kitu chochote.
And we see this fact and truth demonstrated in the lives of the Macedonian Christians.
Tunaona kweli hii ikidhihirishwa katika ile kanisa la Makedonia.
In 2 Corinthians chapter 8,
Katika ile Wakorinto wa pili sura ya 8
verses 1 through 5.
mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
I'm going to just summarize this to save time.
Tuta summarize ili kusave muda.
In their state of poverty and affliction,
Katika hali yao ya umaskini na dhiki kubwa,
the Macedonians excelled in their giving to support the Jerusalem church during a time of famine.
kanisa la Macedonia lilifanya vizuri kusapoti kanisa la Jerusalem wakati kipindi cha njaa.
But verse 5, we note these words.
Katika mstari ule wa 5 tunaona maneno haya:
They first gave themselves to the Lord.
kwanza walijitoa wao wenyewe kwa Bwana.
They first gave themselves to the Lord.
Kwanza walijitoa wao wenyewe kwa Bwana.
It's the same thing David is saying. They first consecrated themselves to the Lord
Ni kama alivyosema Daudi, ni kitu kile kile. Kwanza walijiweka wakfu kwa Bwana
as an important part of their giving to God.
kama sehemu ya muhimu katika utoaji wao kwa Mungu.
Watu wa Mungu nisikilizeni.
People of God, listen.
Mimi si mchungaji ninayefundisha ama ninaye practice utoaji wa kimsisimko.
I'm not a pastor who emphasizes giving by emotional givings.
Ninaheshimu utoaji kama ibada.
I respect giving as a worship to God.
Giving is worship.
Utoaji ni ibada.
And anything you give without attaching your heart to it, you have lost it.
Chochote unachotoa bila kujihusisha moyo wako katika hicho, umepoteza.
But whatever you give with a heart of worship that acknowledges God as the giver of that which you have, that you are giving back to Him, it's going to be a great blessing to your life.
Chochote ambacho unatoa ambacho kwanza kinamtambua Mungu ndiye aliyekuwezesha kukipata hicho kitu, basi kitakwenda kuleta baraka baada ya kutoa kitu hicho.
So I think this is a very important point for us to know, that we must first give ourselves to God before we can give our money, our talent, and our resources.
Nafikiri hii ni kitu cha muhimu sana kukijua kwamba kabla hatujatoa fedha, vitu vingine, lazima tujitoe sisi binafsi kwanza.
Giving to the Lord is worship.
Utoaji kwa Mungu ni ibada.
And proper worship, in this case giving, must always flow out of a willing heart.
Na ibada iliyo sahihi lazima ifanyike kwa moyo wa kupenda.
A heart that is wholly devoted to God.
Moyo ambao kwa ujumla wote umejitoa kwa Mungu.
And this kind of devotion to God in giving
Namna hii ya kujitoa kwa Mungu kupitia utoaji
is a privilege, note that word, privilege, that is not given to all,
utoaji huu ni fursa. Kumbuka neno ni fursa ambayo haijapewa, sio kila mtu amepewa hiyo fursa,
as we see in the next point.
kama tutavyoona kwenye pointi inayofuata.
Remember, we are discovering here three reasons why we should give to the Lord.
Kumbuka hapa tunaangalia sababu tatu kwa nini tunatoa kwa Mungu wetu.
And we have said the first reason is because the Lord our God deserves our very best.
Tumesema sababu ya kwanza kwamba Mungu wetu anastahili vitu bora toka kwetu sisi.
The Israelites were not to give lame animals as sacrifice to God.
Waisraeli hawakutakiwi kutoa wanyama walemavu kama sadaka kwa Bwana.
They gave the best.
Walitoa kitu kilicho bora.
And this principle still applies to us.
Na kanuni hii bado inafanya kazi kwetu leo.
Why do we give the best?
Kwa nini tutoe kilicho bora?
Because God deserves our best.
Kwa sababu Mungu anastahili kitu chetu bora.
And everything we own,
Na vitu vyote tunavyovimiliki yeye ndio aliyetupatia.
He has given us. So simply we are giving back to Him that which belongs to Him.
Kwa hiyo kimsingi tunamrejeshea vitu ambavyo yeye ndio anavimiliki.
So what is the second reason we give to God?
Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tunatoa kwa Mungu?
Because it is our joy and privilege to give to the Lord.
Kwa sababu ni furaha au ni raha na fursa kutoa kwa Bwana.
When we give,
Tunapotoa
it brings us joy.
inaleta raha ndani yetu
And it gives us a privilege of working with God.
na inatupa fursa ya kufanya kazi na Mungu.
Joy, privilege.
Raha na fursa
Ama upendeleo, I would say.
ya upendeleo ya.
Mungu anapokupa fursa ya kumtolea, anakupendelea.
When God gives the opportunity to give is a privilege.
We see the good response that David received from the people.
Tunaona hapa mwitikio mzuri ambao Daudi aliupokea kutoka kwa watu.
Let's read verses 6 through 8.
Mstari ule wa 6 mpaka ule wa 8.
Then the leaders of the fathers' houses, leaders of the tribes of Israel, the captains of thousands and hundreds, with the officers over the king's work, offered willingly. They gave for the work of the house of God 5,000 talents and 10,000 darics of gold, 10,000 talents of silver, 18,000 talents of bronze, and 100,000 talents of iron. And whoever had precious stones gave them to the treasury of the house of the Lord into the hand of Jehiel the Gershonite. Then, listen verse 9. The people rejoiced, for they had offered willingly, sio kwa shuruti, because with a loyal heart they had offered willingly to the Lord, and King David also rejoiced greatly.
Haleluya. Mstari wa 6 mpaka 8. Ndipo wakuu wa koo za baba na wakuu wa makabila ya Israeli na makamanda wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000, dakon 10,000 na talanta 10,000 na shaba 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono ya Yehiel Gershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa moyo wao wote, kwa hiari yao wenyewe wakamtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi sana.
They gave willingly
Walitoa kwa moyo wa kupenda,
with their whole heart.
walitoa kwa moyo wao wote,
No pressure was put on them.
hakuna msisitizo uliwekwa juu yao.
No pressure was put on them.
Hakuna msisitizo uliwekwa juu yao au msukumo.
I once heard that there are churches who have registers
Nisikia kwamba kuna makanisa yanakuwa na karatasi ya kuandikwa
who gives and who does not give.
ambao wameweka majina, nani ametoa, nani hatoi.
And the deacons and the elders are sent to follow up with the people. In our book, it looks like last month you did not give. Why didn't you give?
Na mashemasi na wazee wanafuatilia, inaonekana wewe mwezi uliopita hukutoa, kwenye vitabu vyetu vinaonyesha hujatoa.
I don't find that anywhere in the Bible.
Katika hii Biblia sijaona sehemu yoyote ile.
Hiyo naikutaga tu TRA.
That I only find in the TRA.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Do you understand me?
We give willingly
Tunatoa kwa kupenda,
out of hearts that love God.
kwa moyo wa kumpenda Mungu.
And that is the kind of giving that has a blessing to it.
Na huo ndio utoaji ambao una baraka ndani yake.
So these people gave willingly out of loving hearts.
Kwa hiyo watu wakatoa kwa kupenda, kwa hiari yao, kwa kumpenda Mungu.
And because of that, they rejoiced.
Na kwa sababu ya hiyo wakafurahi.
Hallelujah.
Hallelujah.
They gave a tremendous response to David's call to a free will offering toward the building of the house of God.
Kulikuwa na mwitikio mkubwa sana ya ule wito wa Daudi wa kuja kujenga nyumba ya Bwana.
They gave tons of building materials.
Walitoa tons za vifaa vya ujenzi.
And the value of it today would be incredibly huge.
Na tungethaminisha kwa thamani ya leo hii ingekuwa ni kubwa mno.
And I am telling you, if we were to give as the Israelites gave here, this work will be done in no time.
Kama tungetoa kama Waisraeli walivyotoa hapa, kazi hii ingekuwa imeshaisha muda mrefu.
But nevertheless, I really give credit to you
Lakini hata hivi ninatoa pongezi.
because we are giving tremendously according to our ability.
Tunatoa vya kutosha kulingana na uwezo wetu.
There is an engineer who heard that we are building,
Kuna injinia mhandisi ambaye alisikia kwamba tunajenga
and the day before yesterday, that was on Friday,
siku ya Ijumaa alikuja hapa,
he came here. He said, I just want to go and see the work that you are doing.
nataka nipite niangalie kazi ambayo inaendelea hapa ya ujenzi.
So he came here.
Kwa akaja hapa,
He does building projects like this.
anasimamia majengo mbalimbali kama haya.
So I was showing him around.
Kwa hiyo nikawa namtembeza katika eneo hili la ujenzi.
And I told him,
Na nikamwambia
it has been only 3 months since we began this project.
tuna miezi 3 tangu tuanze ujenzi huu, mradi huu.
And he said, what?
Na akasema nini?
3 months and you are at this stage?
Akasema miezi 3 mko kwenye hatua hii?
Even government projects don't move that fast.
Hata miradi ya serikali haiendi kwa kasi hii.
And I said, our Our God's project is more than government projects.
Nikasema miradi ya Mungu ni zaidi ya miradi ya serikali.
Amen.
Amen.
So I am not surprised because God himself is financing this work
Kwa hiyo mimi sishangazwi, kwa sababu Mungu mwenyewe anatoa fedha kwa ajili ya kazi hii kupitia watu wake hapa ICC.
through his people here at ICC. Hallelujah.
Hallelujah.
He says the world, the earth, and everything that fills it is mine.
Anasema dunia na vyote vinavyoijaza ni vyangu,
Gold and silver is mine.
dhahabu na fedha ni vyangu,
And the people who dwell in the earth are mine,
na watu wakao ndani yake pia ni wangu,
in whose hands I have put the gold and the silver.
ambao ndani ya mikono yao nimewakabidhi fedha na dhahabu.
So when he needs it
Kwa hiyo anapovihitaji kwa ajili ya nyumba yake,
for his house, he just moves the hearts of his people to give.
kwa hiyo anapitia kwenye mioyo ya watu ili waitoe.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo ICC Dodoma,
So ICC Dodoma,
we can truly boldly say, Ebenezer, thus far has the Lord helped us.
kwa ujasiri tunaweza kusema ni Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Amen.
If you agree with me, say amen.
Kama unakubaliana nami sema amen.
Ebenezer.
Ebeneza.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
Thus far the Lord has helped us.
Notice that the Israelites who gave so much towards building God's house
Angalia Waisraeli walipotoa vya kutosha kwa kazi hii ya ujenzi wa Mungu.
were not upset or sad or grieved that they gave so much.
Hawakukasirika, hawakuhuzunika, wala hawakuishiwa nguvu kwamba sasa tumetoa vya kutosha.
They felt no pain in parting with their wealth.
Hawakujisikia maumivu yoyote kushiriki katika kazi hii.
Ndio maana nawaambiaga mtu anayekuambia toa mpaka paume anakudanganya.
That's why those people say give until its pain is lying.
Hapapaswi kuuma, panapaswa kufurahisha.
It's not supposed to pain. You're supposed to enjoy.
These people rejoiced, for they had offered willingly out of loyal hearts towards the work of God.
Hawa watu wakafurahia kwa sababu wametoa kwa moyo, kwa hiari yao kuelekea kazi ya Mungu.
And even the king himself rejoiced greatly because giving is joyful.
Hata mfalme mwenyewe alifurahi sana, kwa sababu utoaji unaleta raha.
I don't know about you,
Sijui kuhusu wewe,
but as for me,
lakini mimi
there is an inner sense of joy, satisfaction, and fulfillment I usually feel when I have done something either to help someone or to give to the work of God.
huwa najisikia raha fulani ndani ya moyo wangu ninapotoa kwa Mungu au ninapomsaidia mtu fulani, najisikia kuridhika fulani ndani ya moyo wangu.
It's almost like it reminds you of a hidden value of your life.
Na kama inakukumbusha thamani fulani ya maisha yako iliyofichwa.
Imagine giving, I mean, just being moved in your heart to give to someone something, either money or whatever, that helps them.
Hem, tafakari, labda nimeguswa kumsaidia mtu, iwe ni pesa ama kitu chochote kile.
And you see the face of this person sparkling with joy and giving you such feedback like, oh, I really needed this. Oh, I have really praying to God for this.
Na unaona uso wa yule mtu unayemsaidia, anasema nimekuwa nikiombea jambo hili na nimekuwa nikitegemea kitu hiki. Unaona ile furaha na tabasamu ya yule mtu unayepokuwa unamsaidia.
How does it feel?
Unajisikiaje wewe?
Au niwaulize, how does it feel sasa hivi hapa?
Oh, here unajisikiaje hapa hapa kanisani kwetu?
Tunaketi ndani ya nyumba hii ya ibada kubwa. It's not complete yet.
We are sitting here.
It's not yet complete.
Haijaisha bado, lakini tumeketi katika hii kanisa kubwa.
But we know we are getting to its completion.
Lakini tunaelekea kwenye kukamilisha.
How does it feel knowing that you have put something into it to bring it into being?
Unajisikia sasa ukiona na wewe una mchango wako hapa kufikia hii hali ambayo kanisa letu linaonekana?
I don't know about you, but there are times I come and I'm just walking around here, I'm like, yeah, yeah.
Sijui wewe. Kuna wakati napita hapa ninafurahia, nasema yeah, yeah.
I have been privileged by God to be a part of this work. Yeah.
Nimependelewa na Mungu kuwa sehemu ya kazi hii. Yeah.
Kuna ngazi tumeweka pale na namshukuru Mungu tumeshamimina floor ya kwanza ile.
There are stairs there. I thank God we have put the there.
Wakati mwingine napanda pale alafu nasimama na imagine namtizama mchungaji Ole akihubiri hapa, I'm like, yeah.
Sometimes I stand there at the balcony and looking Pastor Ole preaching here, and I enjoy myself. Yeah.
Yaani mchungaji Ole anamtizama mchungaji Ole akihubiri.
Pastor Ole there now, for looking Pastor Ole here.
Panda baadaye ukaangalie ndio utanielewa.
You go there, then you will understand what I'm saying.
Inafurahisha.
It's very joyful.
Amen.
Amen.
Inafurahisha jamani.
It's very joyful.
Kwa kumbe kuna mahuzuni fulani fulani na mastress fulani fulani tutayapukutishia mbali na maisha yetu when we learn to be givers.
There are some sorrows will go away as we learn. Tunapojifunza kuwa watoaji, kuna huzuni zitapotea.
Why were they happy?
Kwa nini walifurahi?
What made them so rejoice?
Kitu gani kiliwafanya wao wafurahi?
The only reason they were able to rejoice in their giving
Sababu moja ambao walifurahia katika utoaji wao,
was that they considered the act of giving not as their duty or obligation, but as a privilege God has given them to participate in His work.
walifurahi kwa sababu walichukulia ile jambo la utoaji sio kama ulazima au sio kazi inayowapasa, ila waliona kama ni fursa ambayo Mungu amewapa kushiriki katika ile kazi ya Mungu iliyoko pale.
This building project here
Kazi hii ya ujenzi hapa ni kazi ya Mungu.
is the work of God. He is building His own house of worship.
Yeye Mungu anajijengea nyumba ya ibada.
But it has pleased Him to invite us in to partner with Him in His own work.
Lakini imempendeza Mungu atushirikishe sisi tushirikiane naye katika kazi yake yeye mwenyewe.
What an awesome privilege.
Hiyo ni fursa ya kutosha, ni upendeleo wa kutosha.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichosema?
God has so much favored us
Mungu ametupendelea sana
that He has invited us
ya kwamba ametualika tuungane naye
to join Him as partners with Him in the work that He is doing.
kama washiriki pamoja naye katika kazi ambayo yeye Mungu anaifanya.
Now He wants us to do it with Him.
Anataka tufanye pamoja naye.
Pause and think.
Hebu tulia kidogo na ufikirie jambo hili.
Think of a very important person just in our normal human dynamics.
Fikiria mtu yeyote wa muhimu katika maisha yetu ya kawaida, mtu wa muhimu kabisa.
Maybe the president of a country.
Labda rais wa nchi.
And he is in his or her garden,
Yuko pale kwenye bustani yake
weeding the garden.
akimwagilia na kusafisha bustani yake.
And then the president says, "Hey, John, why don't you come in and join me in weeding my garden?"
Na anasema nisaidie kupalilia bustani yangu. John, njoo nisaidie kupalilia bustani yangu.
How does it feel?
Utajisikiaje?
Come on, talk to me.
Hebu niambie.
How does it feel?
Utajisikiaje?
Mimi mwenyewe tu na udogo wangu huu nakuwa mtu wa kawaida tu.
Myself as a normal person, little one.
But just by my position of being a pastor,
Na hii hata hii nafasi ya kuwa mchungaji.
sometimes when I join in with the members of my church in their low common life and just be me with them, they are happy.
Na wakati mwingine ninapoungana na washirika wangu nikiwa mtu wa kawaida, achana na uchungaji, nikiwa mtu wa kawaida katika mambo yao ya kawaida, huwa wanafurahi sana.
Because they think Pastor Ole is an important person.
Kwa sababu wanafikiria sababu mchungaji yule ni wa muhimu sana.
But here he is today, anagongeana na sisi.
Lakini yuko hapa and shaking with me.
Sasa imagine God
Sasa hebu tafakari Mungu
inviting you to be a part of His work.
akikukaribisha wewe ushirikiane naye kwenye kazi yake.
That is an honor.
Hiyo ni heshima.
That is a privilege.
Huo ni upendeleo.
That is a blessing.
Hiyo ni baraka.
That is something joyful.
Hicho ni kitu cha kufurahia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is what God is doing here.
Na hicho ndicho Mungu anachofanya hapa.
Friends, we are writing history with God here.
Rafiki, tunaandika historia pamoja na Mungu mahali hapa.
There is something we are bringing on the face of the atmosphere of this land called Dodoma that had not been there before, and you are part of bringing it into existence.
Kuna kitu tunakiweka hapa katika ili eneo, katika huu mji wa Dodoma ambao hakijawahi kutokea, na wewe ni sehemu ya kukiweka hicho kitu.
And it is something that is going to glorify God.
Na kitu hicho kitamtukuza Mungu sana.
This past week I had a training going on for mission directors from all the Assemblies of God districts in Tanzania.
Wiki hii nimekuwa na mafunzo yanaendelea kwa ajili ya wakurugenzi wa misheni katika majimbo yetu yote ya Tanzania nzima.
And one of the things I usually try to do when I meet with church leaders
Na kitu kimoja hapo ambacho nafanya nikiwa na viongozi wa kanisa,
is to try to impart in them the power of vision.
na kimoja hapo ni kuwajengea nguvu ya maono.
And the best way to teach people sometimes is to use the testimony of your own life.
Na namna nzuri wakati mwingine ya kuwafundisha watu ni kuwashirikisha ushuhuda wako mwenyewe.
And so I was telling them that whatever you want to do for the Lord is possible.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwaambia chochote chochote unataka kufanya kwa ajili ya Bwana kinawezekana.
Everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
It all depends on what you see.
Inategemeana na nini wewe unachoona.
Everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
And so I gave them the testimony of the work we are doing here.
Nikawapa ushuhuda wa kazi hii tunayofanya hapa,
And they became curious.
na walitaka kuelewa zaidi.
Is this thing Pastor Ole is talking about real, or he's just making up stories?
Na Pastor anachosema hiki ni kweli au unatupanga tu, unatengeneza ka story?
So our schedule was to go all the way to 6 on Friday evening.
Kwa hiyo ratiba yetu ilikuwa twende mpaka saa 12 jioni Ijumaa ile.
We had these Americans who were here, were training along with them.
Tulikuwa na Wamarekani wale ambao tulikuwa tunafundisha nao.
But somehow we managed to finish that training session by 1 p.m.
Kwa namna moja tuliweza kufupisha muda mpaka saa 7 mchana.
So I left and came here.
Kwa hiyo nikatoka na kuja hapa.
Because, as I'm out there, I am always anxious, wanting to come back here and just marvel at what God is doing here.
Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nje, nikiwa kule, shauku yangu inakuwa ni kurudi hapa ili nione kitu gani Mungu anafanya hapa.
So nilikuwa hapa na mimi nikishangaa shangaa tu kama vile ndio naona kwa mara ya kwanza.
So I was here just wondering to see, as if I'm thinking for the first time.
And all of a sudden,
Kwa ghafla
here is a group of pastors.
na likaja kundi la wachungaji, and they came here.
Vu, wameingia hapa. Niliokuwa nao kule.
Those who I was with them there
Tukahakikisha haya anayosema mchungaji Ole ni kweli au anatupiga fix.
to confirm that Pastor Ole is saying is true or is setting up.
Wakaja hapa.
So they came here.
Mzee Rodrick alikuwepo hapa na Lungwe.
Elder Roderick and Rungwe was here.
Ungetamani uone macho yao yalivyo kwa mshangao.
You could see their eyes, the way they are wondering.
Naambia, yeah, this is what God can do.
Nasema hii ndivyo Mungu ambavyo anaweza kufanya.
When you dare believe Him
Wewe weka nia tu ya kumwamini.
and give your heart to Him, it can happen even in your places.
Natoa moyo wako kwake. Itaweza kutokea hata kule kwenu.
Because the same God who is doing it here at ICC is the same God you are serving there.
Mungu ni yule yule anayefanya hapa ICC, ndio yule yule anayemtumikia kule kwako.
So when I tell you that you are writing history here, indeed you are.
Kwa hiyo unaposema kwamba unaandika wewe historia hapa, ni kweli unaandika historia.
ICC Dodoma has become a little tourist spot.
Na ICC Dodoma sasa ni Dodoma kadogo ka utalii.
There are people coming here just to shangaa shangaa
Kuna watu wanakuja hapa kwa ajili ya kushangaa shangaa tu
at what God is doing at ICC.
kitu ambacho Mungu anafanya ICC.
Na bado.
And still yet.
And guess what?
Na unajua nini?
That is happening because you are working with God.
Inatokea hiyo kwa sababu wewe na wewe mnafanya kazi na Mungu.
And with God, all things are possible.
Pamoja na Bwana yote yanawezekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is somebody following me this morning?
Unafuatilia asubuhi ya leo. Amen.
The Lord says
Bwana akasema,
in Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema, dunia ni ya Bwana na vyote vijazavyo ni vya Bwana na hao wakaao ndani yake.
Na hao wakao ndani yake.
Hebu pata hiyo picha in these three layers. Iko dunia hii Mungu ameiumba, anasema ni mali yangu.
This world belongs to God, the entire universe.
Okay?
Sawa?
Alafu kuna rasilimali zote zilizoko ndani ya dunia hii, dhahabu, fedha, tanzanite, maji huko ardhini, mafuta.
And there all other resources, water, all resources belong to Him as well.
Bwana anasema ni mali yake. Hiyo ni layer ya pili.
That is the second layer.
Layer ya tatu anasema sisi tunaoishi humu duniani, tunaodhani tunamiliki hivi vitu vilivyoko duniani, hata sisi wenyewe ni mali yake.
He saying, ourselves, whom you think we own these things, even ourselves, we belong to Him.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wewe ni mali yake.
You belong to God.
Ulivyo navyo ni mali yake.
Whatever you are owning belong to God.
Dunia yake unayoishi ni mali yake.
This world you are living belong to God.
Hii. Zaburi ya 50 mstari wa 10 mpaka 14.
Psalm chapter
For every beast of the forest is mine, Bwana anasema, and the cattle on 1,000 hills.
50.
I know all the birds of the mountains, the wild beasts of the field are mine. If I were hungry, I would not tell you. Manake huna chakula cha kunipa wewe, Mungu anasema. For the world is mine and all its fullness. Will I eat the flesh of bulls or drink the blood of goats? Offer to God thanksgiving and pay your vows to the Most High.
Zaburi ya 50 mstari wa 10 mpaka 14 anasema, maana kila mnyama pori ni wangu na mifugo juu ya angani maelfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote vilivyomo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mwanzoni nilianza kukuambia kwamba ni vizuri kama Wakristo tuwe na msingi wa kibiblia kwa nini tunafanya tunachofanya.
Earlier I said, as Christians, we should have the biblical principles of knowing what we are doing.
And that's what I'm trying to do here.
Hicho ndio nafanya hapa.
Why do we give?
Kwa nini tunatoa?
There are people blessed of God.
Kuna watu Mungu amewabariki,
They are loaded. They have good money.
wana pesa za kutosha.
And some of them are in the church sometimes.
Kuna wengine wapo kanisani hapa au kanisani.
Na wakati mwingine mchungaji anaweza akazinguana na washirika wake.
Sometimes pastor may fight with his members. Au zinguana.
Or just differ in the way they look at things in opinion, you know what I'm saying?
Differ, yeah. Differ in opinion, yeah.
You know what I'm saying? So suppose today, for some reason, in the course of this building project, you happen to differ with Pastor Ole.
Labda itokee katika kazi hii ya ujenzi imetokea mmetofautiana na mchungaji
In some way or the other, for some reason or the other.
kwa sababu moja au nyingine, kwa namna yoyote ile.
Na wewe ndio mdosi wa kanisa kwa habari ya kubarikiwa na pesa.
And you are the one who is loaded and blessed in the church.
Alafu unasema huyu mchungaji Ole huyu ananizingua zingua, basi sitoi tena kuchangia hii kazi ya ujenzi.
And you say, this pastor always following me, I'm not giving anymore.
Wewe, hivi unafikiri unanikomoa mimi?
You know, you are not stressing me up.
Imekula kwako mwanangu.
It's up to you.
This work is not about Pastor Ole.
Kazi hii sio ya Pastor Ole, ni ya Mungu wako ambaye amekupa wewe hizo hela ulizokuwa nazo, na anaweza kuziondoa muda wote.
It is about your God who has given you that money you have. And he can take it away anytime. Kwa hiyo usinizingue mimi na hela yako.
So don't differ with me.
Sizungukagi mimi.
I'm straight.
Mimi nakufundisha tu ukweli wa kukusaidia kuelewa kwa nini unafanya unachofanya.
I'm teaching you the truth of what we are doing to help you.
Of course, watu wa namna hiyo hawapo ICC.
Indeed, we don't have such people here at ICC.
Lakini nimesikiaga wako kwenye makanisa mengine.
But I heard they are there in other churches.
Bwana anasema everything belongs to him.
God says kila kitu ni mali yake.
Mahali pengine anasema yeye ndiye atupae nguvu, yeye ndiye atupae akili ya kupata utajiri.
In the other place, he says, he's the one who enables, give understanding to get this wealth.
Maana yake ukizingua anaweza akakunyang'anya hiyo akili ukawa mwehu, hata hiyo uliokusha kukusanya ikatawanyika yote.
So if you differ with God, he can even remove that power and you lose all the money.
Mwambie jirani yako, mchungaji yule leo ameamua kutufundisha kwa nini tunapaswa kutoa.
Tell your neighbor, Pastor Ole is teaching us the reason why we are giving.
Kwa hiyo anakuambia yote, hata yale yanayouma, lakini ni ukweli.
He's telling you the truth, even the pain one, that's the truth. It's a naked truth.
If it is he who gives you the understanding to get wealth,
Kama ndio yeye anayekupa hiyo akili ya kupata utajiri,
and you do not use your wealth to honor and glorify him,
na hutumii sasa huo utajiri kumheshimu Mungu na kumtukuza Mungu,
he can decide to take away from you that understanding.
anaweza kaamua kuiondoa hiyo akili.
And once the understanding is taken away, the wealth is gone away.
Na ikiondoka hiyo akili na huo utajiri, basi utakuwa umeondoka.
Is this thing making sense to you?
Inaeleweka hii kitu.
Kwa sitaki kanisa hili tuwe watu wa utoaji wa msisimko tu. Toa, utabarikiwa, mchungaji anatoka mapovu kabisa. Achana na hiyo biashara.
So I don't want this church to be emotional givers. No, we don't want that business.
Jue Mungu wako.
Know you are God.
Na ujue kwamba kumtumikia ni faida yako mwenyewe.
Know that there is a profit to yourself as you serve God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aya, ngoja nikupe sababu ya tatu alafu tumalize kwa leo. Amen.
Let me give you a third reason and we conclude for today.
Why do we give to the Lord?
Kwa nini tunatoa kwa Bwana?
Because all that we have comes from God and rightly belongs to Him.
Kwa sababu vyote tulivyo navyo vyatoka kwa Mungu na yeye ana haki navyo vyote.
Of course, nimeshaisema hii sana, lakini ngoja tuingie pia kidogo kudadavua.
I've said it, let me elaborate a little bit.
So today I'm giving you three reasons why we give to God.
Leo nakupa sababu tatu kwa nini tunatoa kwa Bwana.
Number one, He deserves our very best.
La kwanza, yeye anastahili vilivyo bora toka kwetu.
Number two, giving is our joy and privilege from Him.
Kutoa ni furaha na kibali ama upendeleo kutoka kwa Bwana.
Number three, all that we have come from Him and rightfully belong to Him.
Na yote tuliyokuwa nayo yatoka kwake na ni mali yake.
Pesa iliyoko kwenye mfuko wako ni mali ya Bwana.
The money in your pocket belongs to God.
Pesa iliyoko kwenye akaunti yako ni mali ya Bwana.
The money in your bank account belongs to God.
Kwa hiyo Mungu anapokuambia toa kwenye akaunti yako, hamisha kwenye ICC account, anahamisha kitu chake halali.
So when God demands that you transfer money from your account to ICC project account, is telling you of his own property.
Hebu mwambie jirani yako, huyu mchungaji yukoje?
Tell your neighbor, how is this pastor?
Mbona hatubembelezi tutoe, anatupa kavu kavu?
Why is like commanding us dry, dry?
Kwa sababu ni kweli.
Because it's true.
And I will tell you the truth.
Na nitawaambia ukweli.
Your bank account belongs to God.
Akaunti yako ya benki ni ya Mungu.
And ICC Ujenzi account also belongs to God.
Hii akaunti ya ICC ya ujenzi na wenyewe ni ya Mungu.
Unanisikia Mama Shemdoe?
You understand me, Mashamda?
So when God says, now transfer from Rosemary's account to ICC Ujenzi, anahamisha hela yake.
Kwa hiyo Mungu akisema hamisha toka kwenye akaunti yako kwenda ICC ujenzi, Mungu huyu anahamisha hela yake mwenyewe, his own money.
Wala roho isikuume.
You should not feel painful.
Kwa sababu yeye aliyehamisha anaweza pia akahamishia back.
The one who have transferred, he can transfer back to your account again.
Why do we give to God?
Kwa nini tunatoa kwa Mungu?
Because everything that we possess belongs to Him.
Kwa sababu kila kitu tunachokimiliki ni mali ya Mungu.
Nimesha kuambia hata wewe mwenyewe ni mali yake, so he can use you any way he wants.
Even yourself, you belong to God. Mungu anaweza kutumia vyovyote vile anavyotaka yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everything that we are and everything that we have comes from God and belongs to Him.
Vile tulivyo sisi na vile tulivyo navyo sisi vyatoka kwa Bwana na vinamilikiwa na Mungu mwenyewe.
So it doesn't really matter what and who you are.
Kwa haijalishi ni kitu gani au wewe ni nani,
rich or poor,
tajiri au maskini,
employed or unemployed,
umeajiriwa ama haujaajiriwa, au umestaafu, au mwanafunzi,
or retired, a student, or even a little child, whatever you may be, whatever you have, this principle applies to you.
au ni mtoto mdogo, vyovyote vile ulivyo, vyovyote ulicho nacho, kanuni hii inafanya kazi kwako.
Everything you are comes from God.
Kila kitu ulicho nacho chatoka kwa Bwana.
Everything you have
Kila ulicho nacho chatoka kwa Bwana,
comes from God. And they all rightfully belong to Him.
na vyote ni mali yake.
I say hiyo ukijua
If you know that, do you know that understanding?
utakuwa huru mno kuhusu hiki kitu kinachoitwa utoaji,
You will be free concerning giving.
na wababaishaji wezi wa kwenye maeneo ya utoaji hawatakuibia.
And those people who are stealing through this giving, they will not make you to give.
Hivi unajua wezi wapo kwenye eneo la utoaji?
You know there are thieves in the givings.
Mtu anakuhamasisha tu, anakuchezea kiakili, psychologically, plays with your emotions just because they want to take your money away from you.
The one who will encourage you, atacheza na akili yako na ufahamu wako ili uweze kutoa hiyo hela.
We don't do that here.
Hatufanyi hivyo hapa.
Because at the end of the day, we want your giving to connect you to the blessings of God.
Kwa sababu tunataka utoaji wako mwisho wa siku ukuunganishe wewe na baraka za Mungu.
Because there is a promise of blessing that go with giving.
Kwa sababu iko ahadi ya baraka ambayo inaendana na utoaji.
But that only happens when giving is done the right way, God's way.
Na hiyo itatokea tu utoaji unapotolewa kwa namna sahihi ya kimungu.
When it comes to giving,
Inapokuja swala la utoaji,
there is only one responsibility God has given me:
kuna wajibu mmoja tu Mungu amenipa mimi
to help you see the need.
kukusaidia wewe kuliona hitaji.
That's why I usually go at length to describe the need to you so that it's very clear what is needed to you.
Ndio maana ninaenda kiundani zaidi kuelezea mahitaji tulionayo au hitaji lililopo ili wewe uweze kulielewa.
But what you end up doing about the need is none of my business.
Lakini baada ya kuelewa, maamuzi yako utakayofanya hayahusiani na mimi kabisa.
That now will depend on your personal relationship with God.
Hiyo sasa itategemea uhusiano wako wewe na Mungu wako.
And I have nothing to do with that.
Na mimi sina mchango wote katika hilo.
And I have no business trying even to poke my nose in it.
Na mimi siwezi kuweka macho yangu katika hilo jambo.
Amen.
Amen.
God's method is people. I have said this here severally.
Na njia za Mungu ni watu, nimeshasema hii mara nyingi.
He uses people,
Anatumia watu,
but he does not just use everybody.
lakini hatumii kila mtu.
He uses the willing.
Anatumia wale walio tayari.
Amen.
Amen.
So I'm trying to convince you to become the willing.
Kwa hiyo ninachofanya najaribu kukushawishi ili uwe na huo utayari.
There was a time here when we were trying to form the East African Community, and it appeared from the rest of the other states that Tanzania was dragging their feet, and they formed a subgroup that they called themselves the Coalition of the Willing.
Kwa hiyo kuna wakati katika Afrika Mashariki ilikuwa inatengenezwa Afrika Mashariki, nchi zote zilikuwa ziko tayari, lakini Tanzania ilikuwa ni kama sisi tuna sita sita tunavuta miguu. Kwa hiyo ikatengenezwa kundi ambalo ni kundi la wale walio tayari, wenye hiari.
So what I'm trying here today is to form a coalition of the willing
Kwa hiyo niko hapa, ninachotaka kufanya hapa ni kutengeneza kundi la watu walio tayari
when it comes to doing God's work.
linapokuja swala la kufanya kazi ya Mungu.
And it's my prayer that you will be a part of the coalition of the willing.
Ni maombi yangu kwamba wewe, wewe na wewe uwe sehemu ya ile kundi la walio tayari.
Kwa hiyo mwanangu, huna chochote wewe.
Therefore you don't own anything.
Na hii inanikumbusha wimbo wa rafiki yangu mmoja anaitwa Munishi na accordion yake.
It reminds me the song of Munishi with his
Wewe huna cha kujivunia, huna, wewe huna cha kujivunia, hata upake wanja uso unakataa, maana uzee unakuja. Huna chochote wewe.
You don't have anything to brag about it.
Mimi nakubaliana na Munisi hapa.
I agree with Munish here.
Na ndicho ninachokuambia hapa leo.
That is what I'm telling you here.
Huna chochote wewe.
You have nothing.
Chochote ulicho nacho ni cha Mungu.
Everything you have belongs to God.
Jifunze kutumia ulicho nacho kumheshimu Mungu wako.
Learn to use whatever you have to glorify, to honor your God, to serve your God.
Kumtumikia Mungu wako. Na ndivyo utakavyotunza.
That's how you will keep. That's how you will keep.
Nikwambie ukweli mwingine mgumu.
Let me tell you the harder truth, the bitter truth.
Nimeshakwambia hicho ulicho nacho sio cha kwako.
I told you what you had is not yours.
Alafu cha pili, hata hicho ulichopewa na yeye,
The second thing, even those we have granted with him,
wewe huna uwezo wa kukitunza.
you cannot, you have no power to keep it.
Yeye asipokusaidia kutunza utapoteza dakika moja.
Without help of him, it will get lost.
Mwambie jirani yako, huu mfupa mgumu leo huu.
This bone is very hard. This bone is hard.
Hata kutunza huwezi bila neema yake.
You cannot even keep it without his grace.
Kwani jamani hatujashuhudia duniani watu wametajirika pa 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 pa, alafu all of a sudden
We have seen the rich and bankrupt all of a sudden.
mmeona hamjaona?
Have you seen or not?
Kwa sababu Mungu hajahusika.
Because God is not involved.
Lakini Mungu akihusika, hata kile kidogo kimebarikiwa kinakupa utoshelevu.
When God is involved, even that small things is blessed, you are satisfied.
Ukitafuta leo kuhesabu mabilionea wa Tanzania, siko kwenye hesabu yao.
If you count the billionaire in Tanzania, I'm not in that.
Lakini ukitafuta watu ambao wametosheka, wameridhika, wako happy Tanzania, niko kwenye mstari wa kwanza.
If you find those people who are happy, satisfied, I am in the first line.
Kwa sababu kile kidogo alichonipa
Because the small thing that God gave me,
ananibariki na kunitunza nacho.
and he blessing me and he keep me with it.
Kwani mnanionaje? Niko kiasarasara mimi?
How do you see? Do I look like lost one?
Do I look like mtu ambaye tukimaliza ibada hapa nitakuja kukubomu kitu chochote mimi?
Do I look like if I'm going to ask for money after this service?
I am blessed
Mimi nimebarikiwa.
because I serve a God who blesses.
Kwa sababu namtumikia Mungu anayebariki.
Na nimejifunza kanuni zake za kubariki.
And I have learned his principle of blessing.
Kila alichokubariki nacho
Whatever God has blessed you with,
usikishikilie sana.
don't engulf it.
Pale unapotakiwa kuachia, achia.
When you are required to release, release it.
Kwa sababu kanuni yake unapoachia, you are creating room for more to come to you.
His principle, when you release it, unatengeneza mlango au chumba kwa kuja zaidi.
Hello?
Hello?
Mwambie jirani yako, huyu mchungaji yukoje leo?
Tell your neighbor, how is this pastor today?
Kwa hiyo nimekuambia huna chochote wewe.
So I told you, you have nothing.
Sasa niulize, sasa mchungaji mimi ni nani sasa?
So ask, who am I, pastor?
Niulize basi nikwambie.
Who am I? Ask me, I want to tell you.
Wewe ni wakili. You are a steward of God's possession.
Wewe ni wakili wa vitu vya Mungu.
Unajua wakili ni nani?
You know the steward. Who is the steward?
Ni pale ambapo Mr.
It's when
Malebeja, haya maua sio ya kwako.
this flower is not mine.
Ni ya kwangu.
It's mine.
Lakini wewe nakupa privileges and all the rights appertaining thereto
Kwa hiyo nakupa kibali na uhalali na haki zote kuhusiana na maua haya.
to keep these flowers for me,
Kuyatunza haya maua kwa niaba yangu,
possess them,
yamiliki,
use some of it when you need,
tumia baadhi ya maua haya unapoyahitaji, lakini jua kwamba haya sio ya kwako.
but know that it is not yours. So I have the right at any time to come and take it away from you, because you are just a caretaker.
Kwa hiyo mimi nina haki muda wote ule kuja na kuyachukua kutoka kwako, kwamba wewe ni mwangalizi tu.
Does it make sense?
Inaeleweka hiyo?
That's the meaning of a steward.
Hiyo ndio maana ya wakili.
You have been over that which belongs to God as a caretaker.
Wewe umekuwa na vitu hivyo ambavyo ni mali ya Mungu, Mungu amekupa ili uviangalie, uvitunze.
So he has the right at any time to require you to release it and direct it where he wants you to.
Kwa yeye ana haki wakati wowote ule kukuhitaji wewe kuachilia na kupeleka kule yeye Mungu anakotaka upeleke.
Ukipata hiyo understanding,
If you get that understanding, one,
moja, mali hazitakuzuzua.
the properties will not control you.
Unajua kuna watu wanazuzuliwa sana na mali zao.
You know, there are people who are controlled by the treasures, the properties.
Namba mbili,
Two,
wealth and all that you possess will never make you boastful.
utajiri na vyote unavyovimiliki havitakufanya wewe ujiinue.
Kuna mijitu bwana imebarikiwa inavyo vinavyotembea.
There are people who are blessed, but the way they walk
Akikuangalia
and the way he look at you,
hata kabla hajanusa harufu yako anakuona unanuka.
and before he just goes to you, he sees you like smelling.
Kwa sababu tu Mungu amembariki.
Just because God has blessed him.
Mtu wa namna hiyo ni mjinga.
That kind of that person is very ignorant.
Is a foolish person.
He's a foolish, ni mjinga.
They don't understand their position as stewards.
Hawaelewi kwamba hivyo wanavyovimiliki ni wao ni mawakili tu,
That belongs to God.
kwamba ni mali ya Mungu.
And God has the right to do with it whatever he chooses to.
Na Mungu ana haki ya kufanya chochote anachotaka na hivyo vitu.
Mimi siku moja nikiwa bado nilikuwa kijana CAs pale kanisani Upanga.
The other time when I was still youth at CS at Upanga Church,
I went to the Kinondoni market where they sell the mitumba.
nilienda pale Kinondoni anapouza mitumba, sehemu anapouza mitumba,
And I landed on a very nice wool suit, gray in color.
nilikutana na suti nzuri ya kijivu
And it fitted me so well, you would think it was just custom made for me.
na ilikuwa imenikaa vizuri, utafikiri ilishonwa kwa ajili yangu.
Na ndio ilikuwa kile kipindi cha kutafuta tafuta uchumba, kwa hiyo
It was time for looking for fiancé.
nikivaa unajua lazima kuna macho atanitizama leo.
When I put it, you know the eyes will land at me.
And then one day, tena nakumbuka alikuwa ni mchungaji Mhiche ambaye sasa hivi ni makamu askofu mkuu wa TAG.
Na siku moja,
He came to Upanga to preach on missions.
kumbuka mchungaji Mwichi alikuja pale Upanga akahubiri kuhusiana na umisheni.
And he came with a young pastor whom they planted a new church in some village huko sijui huko pembezoni mwa Dar es Salaam. This pastor amekuja amevaa from kijijini, amevaa shati jeupe lakini red soil imeifanya imekuwa kama brown fulani hivi, and he was wearing kanda mbili.
Alikuja na mchungaji kutoka kijijini huko, amevaa shati jeupe, lakini kwa sababu ya ile vumbi ya udongo ile shati imekuwa kama jekundu, na amevaa kanda mbili.
Alafu Bwana Roho Mtakatifu asivyokuwa na dogo.
The Holy Spirit has no small thing.
Eti ananiambia nikaleta hiyo suti yangu
And he's telling me to bring that suit to give this pastor.
nimpe huyu pastor. Yaani
You see,
hivi mwe kuambiwa utoe kitu na Mungu unatoa lakini unang'ata.
you are told by God to give, but you feel, see how this God is.
Huyu Mungu yukoje lakini jamani? Jamani, kwa kuwa tu ninamjua Mungu
Just because I know God, I obeyed it.
ilibidi nitii. So I wrote a note, nikamwambia kuna sadaka naenda kuleta.
Nikaandika kijikaratasi kwamba kuna I'm going to give a certain offering.
Tena it was not the only thing. Kulikuwa na kamera yangu nililetewa na rafiki yangu mmoja kutoka Urusi, nikanunua very big camera, nayo nikaambiwa nitoe.
And also I had a camera bought from Russia. I also told to give it.
So nikapanda basi, nilikuwa naishi Ubungo, nikakimbia Ubungo, nilikuwa nakaa kule.
So I took the bus to Ubungo, chukua suti,
Collected my nice suit and I folded it nicely and my huge camera
kaikunja vizuri na kamera yangu ile kubwa, and I just gave.
nikapeleka. Nasema Bwana umetaka basi, haya chukua, si ya kwako.
Say, God, you wanted, just take it, it's yours.
It is said God has a sense of humor.
Inasema kwamba Mungu ana huruma, hakujitambua.
Mungu huwa anachekesha.
Okay. Mungu anachekesha.
Kwa sababu siku nyingine natembea tena kwenye mitumba.
The other way I was walking along the second-hand clothes,
Amini usiamini.
believe it or not,
Kipindi hicho fashion ya suti ni double breasted. Zile style ya double breasted.
yeah, Suit ilikuwa ni ile,
And the one I gave ni button kama hii niliyovaa leo.
it was single button like this, I'm dressing one.
You know, fashion is a crazy thing. Usihangaishwe hangaishwe na fashion sana.
So fashion, don't follow the fashions.
Yale mabugalu tuliovaga zamani, kitambaa kinatosha kushona suruali ya watu wawili,
That big fashion, the old fashion,
ndio inaanza kurudi rudi sasa hivi.
now is coming back.
Nilikuwa US juzi na nimegundua vijana wote sasa hivi ndio hiyo mabugalu.
I was in US, I saw the youth there wearing that.
So by that time, the double-breasted was the trending thing in fashion.
Kwa hiyo fashion ya suti ya kipindi kile ilikuwa ni hii ya vifungo viwili.
The one I gave away was like a two button.
Ile niliyotoa kama sadaka ilikuwa ni ile ya vifungo viwili.
So I walked through the mitumba again.
Kwa hiyo nikapita tena kwenye ile matumba.
Wanangu, mimi ni expert wa mitumba, kusalula salula hapa penyewe hapa.
I know I'm expert in the second hand clothes.
Bwana, naikuta suti hiyo hiyo,
I found the same suit, the same material, the same color,
material hiyo hiyo, rangi hiyo hiyo, lakini up to date ni double breasted.
lakini ya fashion mpya sasa.
Kumbe Mungu alitaka kuni update.
So God wanted to update. Mungu anataka kunipa upya.
Ningegoma kutoa ile nisingekuwa update.
If I didn't give that, I will not be updated. Nisingepata hii ya fashion mpya.
Siku ya hivi mnahitaji ile party baada ya kuoana, mnaenda kwenye ile party ya jioni, mnahitaji ina party ndio nilivaa siku na muoa huyu binti hiyo kutoka kwenye mtumba.
So I wear this suit in the dinner part, that from the second hand.
Ilikuwa kwenye fashion.
It was in a fashion. Ilikuwa ndio fashion ya kipindi hicho.
Na mkitaka siku moja nitatafuta picha niwaonyeshe.
If you want it, I'll bring the picture.
Liliwaka.
You'll see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
What is my point?
Point yangu hapa ni nini?
It all belongs to God.
Kwamba vyote hivi ni mali ya Mungu.
And God has the right to take it away anytime he wants, to direct it to his work or to his other people.
Mungu anaweza akachukua akaipeleka kwenye kazi yake au akaipeleka kwa watu wengine.
So after David saw what the people did in giving,
Kwa hiyo Daudi baada ya kuona kile watu walichofanya kwenye utoaji,
verses 10 through 13, he says, "Blessed are you, Lord God of Israel, our Father, forever and ever. Yours, O Lord, is the greatness, the power, the glory, the victory, and the majesty. For all that is in heaven and in earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as head over all. Both riches and honor come from you." Sikia hiyo jamani.
listen this.
Heshima na utajiri hutoka kwa nani jamani?
Both riches and honor comes from you.
Kwa Mungu. Both riches and honor come from you. You and you reign over all. In your hand is power and might. In your hand and in your hand is to make great and to give strength to all. Now therefore, our God, we thank you and praise your glorious name.
Amen. Basi mstari wa 10 anasema, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na ushindi na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena Mungu wetu tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
Anaendelea kusema, "But who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? For all things come from you, and of your own we have given you. For we are aliens and pilgrims before you, as were our fathers. Our days on earth are a shadow and without hope. O Lord our God, all this abundance that we have prepared to build you a house for your holy name is from your hand and is all your own."
Mstari wa 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni wapitaji mbele zako, kama walivyokuwa baba zetu, kama walivyokuwa baba zetu wote. Siku zetu duniani ni kama kivuli, hakuna tumaini la kuishi. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yote inatoka mkononi mwako na yote ni yako wewe.
Let me jump to verse 17. "I know also, my God, that you test the heart and have pleasure in uprightness. As for me, In the uprightness of my heart, I have willingly offered all these things, and now with joy I have seen your people who are present here to offer willingly to you.
Mstari wa 17 anasema, nami ninajua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa kwa unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe, nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao.
Mentioned there are two things that David repeatedly keeps mentioning.
Kuna vitu viwili ambavyo Daudi amekuwa akivirudia rudia.
Willingness,
Kujitoa, utayari, hiari na moyo.
tayari, hiari, and the heart. True giving comes out of a willing heart.
Utoaji wa kweli unatoa katika moyo, unatoa kwa hiari ulio tayari.
For when we give anything to God,
Tunapotoa chochote kwa Mungu,
whether it is our money
ama ni pesa zetu, ama huduma, utumishi wetu, au muda wetu,
or our service or our time or even our expertise and our talents,
ama ujuzi wetu au vipawa vyetu,
what God looks at is not the amount or quantity of what we have given,
Mungu anachoangalia pale sio wingi au kiwango ukubwa.
but rather the motive and the attitude behind it.
Anachoangalia Mungu nia iliyokuwa nyuma ya hiyo kazi au utoaji uliofanya.
There was a time in the temple Jesus was watching people as they gave.
Kuna wakati Yesu kwenye hekalu alikuwa akiangalia watu walivyokuwa wakitoa.
Rich people came and dropped into the treasury box huge amounts of money.
Matajiri walikuja wakaweka hela nyingi katika chombo cha sadaka.
And there comes this poor widow who only drops 2 cents into the offering basket.
Anakuja huyu maskini mjane ambaye akaweka senti 2 tu kwenye chombo kile.
You can read that story in Mark chapter 12, verses 42 through 44.
Unaweza kusoma hii habari kwenye Marko 12:42 mpaka 44.
In a very surprising manner,
Katika kitu cha kushangaza,
Jesus tells the people that were present
Yesu aliwaambia watu wale walioko mahali pale
that the person who had given the most
kwamba mtu aliyetoa kuliko wote hapa
was not the rich people who put in millions,
hawakuwa wale matajiri walioweka mamilioni,
but the widow that put in only 2 cents.
bali yule mjane aliyeweka zile senti 2.
Now, Jesus was not saying that 2 cents had more value than tens of thousands of millions.
Yesu alikuwa hasemi kwamba senti 2 zina thamani kubwa kuliko mamilioni ya pesa.
Jesus was talking about the heart behind the giving.
Yesu alikuwa anaongea kuhusu moyo ambao uko nyuma au nia iliyoko nyuma ya ule utoaji.
In other words, it was like Jesus was saying,
Kwa maneno mengine ni kama Yesu alikuwa anasema
the rich people gave only their surplus, their extra, their spare change.
kwamba hawa matajiri wametoa kilichowazidi, chenji, kitu cha ziada.
But the widow gave her whole life
Lakini huyu mjane ametoa maisha yake yote,
because that is all she had.
kwa sababu hiyo ndio yote aliyokuwa anayo.
And she had given it, putting her own life at risk because now she doesn't have anything to eat.
Na ni kwamba amehatarisha sasa hata maisha yake kwa sababu hana chochote, hata chakula.
So from that we learn the fact that with God what matters really is not the amount but the heart behind your giving.
Kwa hiyo katika hilo tunajifunza kwamba cha muhimu zaidi sio kiwango, ila ni moyo au nia iliyoko nyuma ya huo utoaji.
Tulipoanza huu ujenzi kuna kitu nilinotice siku za mwanzoni.
When we started this project, construction project, I noticed something in the early time.
Nina uwezo wa kuona contributions zinazotolewa kwenye kazi hii.
I can see the michango inayotolewa katika kazi hii.
Nikagundua kwamba michango iliyokuwa inakuja tu ilikuwa ni ya kuanzia 100,000 na kuendelea.
I noted that the contribution which were coming is 100,000 and above.
Nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia
I heard the Spirit of God telling me
kuna watu uwezo wao wa kutoa uko chini ya 100,000.
There are people, their capacity of giving is below 100,000.
Lakini wanaona kama utoaji wao kidogo haustahili, kwa hiyo wanaacha kutoa.
They see that their giving is not worthy, it's small.
Ndio maana kama mtakumbuka kuna Jumapili moja nilisimama hapa nikasema hata kama uwezo wako wa kutoa ni buku moja tu au hata jelo,
That's why I came here one Sunday that if you can give anything, 100 or 500,
that is what you can afford.
hicho ndicho unachoweza kutoa.
Hiyo ndio sadaka yako kwa Mungu wako,
That is your offering to your God.
na ina thamani machoni pa Mungu sawa na yule aliyetoa milioni 10.
It's valuable in the eyes of God, equivalent to the one who gave 10 millions.
Kwa sababu Mungu haangalii kiwango.
God is not looking on the quantity.
Mungu anaangalia moyo wa utoaji.
He's looking on the heart of giving.
Mtolee Mungu kwa kadiri ya uwezo wako kwa uaminifu.
Give unto God according to your ability and faithfully.
And that's how you get blessed.
Na hivyo ndivyo utakavyobarikiwa.
There is a preacher, an American preacher, that I used to like and adore, and I used to follow him up until he bored me one day.
Kuna mhubiri mmoja wa Kimarekani ambaye nilikuwa nikimfuatilia na mkubali na msifu na mpaka siku moja ambapo aliniboa
In the city that I was living in, where I was in the US,
katika mtaa ambao nilikuwa, katika jiji ambao nilikuwa nakaa kule Marekani.
it was announced that he was coming to minister in one local church in that city.
Ilitangazwa kwamba atakuja kuhudumu katika kanisa mojawapo pale katika yule mji.
And I said, this day let me go sit under the teaching of this great man of God.
Nikasema siku hii acha niende nikasikilize chini ya mahubiri ya mtu huyu mkuu wa Mungu.
He preached a very wonderful message.
Alihubiri ujumbe mzuri sana.
Then toward the end,
Lakini kule mwishoni
he said, God has given me a message
akasema Mungu amenipa ujumbe.
that there are people who are going to be blessed by God
Kuna watu ambao wataenda kubarikiwa na Mungu kama watatoa.
if they give. And he started calling people by amounts of money they are going to give.
Akaanza kuita watu kwa kiwango cha pesa ambacho wanaenda kutoa.
Those who can write a check for $1,000, come and line up in the first line.
Wale ambao wanaanza kuandika cheki ya dola 1,000 mje hapa mstari wa mbele.
Those who can write a check for $500,
Wale wa dola 500 mstari wa pili.
second line. Those who can write a check for $100, third line.
Wale wa dola 100 mstari wa tatu.
Those who can write a check for $50, fourth line.
Wale ambao wanaweza kuandika cheki ya dola 50 mstari wa 4 huko.
Na watu wanakuja.
And people are coming.
Si unajua sisi wachungaji tukiwachezea akili zenu huwa tunawatoa hela kirahisi tu.
So you know, as we persuade you, we are pastors.
Mimi I'm seated there
Kwa hiyo niko pale nimekaa nikishangaa
wondering about this God
kuhusu huyu Mungu
who will bless only people who will give 1,000,
ambaye atabariki watu wale wa 1,000 dola,
only people who will give 500,
hao walitotoa 500 dola,
only people who give 100, and only people who give 50.
wale walitotoa dola 100 na wale walitotoa dola 50.
And I said, what about that person that can only give $1?
Na nikasema, vipi kuhusu yule ambaye anaweza kutoa dola 1 tu?
God has no plan of blessing that person?
Kwamba Mungu hana mpango wa kumbariki mtu huyo?
I said, this is not of God.
Nikasema hapana, hii sio ya Mungu.
No, no, this is not of God.
Hapana. Hii sio ya Mungu, hii sio ya Mungu.
No, no, no. I know God.
Mimi namjua Mungu.
Nah, he is not like that.
Mungu hayuko hivyo.
Nah, hana ubaguzi wa namna hiyo Mungu.
He's not segregative.
Hapana. Huyu ni mhubiri anakusanya hela.
No, no, no. This preacher is collecting money.
Siku hiyo sijatoa hata senti yangu moja.
That day I didn't give even a single cent.
Maana nilijua hapa naibiwa hapa.
I know they are stealing money from me.
Sikutoa.
I didn't give.
Na kuanzia siku ile nikamfuta.
From the other day I erased him.
Sina hamu ya kufuatilia mafundisho yake.
I have no appetite to follow his preaching.
Sitaki unifute.
I don't want to erase me.
Nataka uendelee kunifuatilia.
I want you to follow me.
Nitakwambia ukweli.
I will tell you the truth.
Mungu hatishwi na kiwango cha hela unayotoa.
God is not scared with the amount of money which you are giving.
Mungu anataka kuona moyo wako wa utoaji.
God wants to see your heart, giving heart.
Huo ndio wa thamani sana.
That is a valuable thing.
Na mtu mmoja leo anaweza akatoa 1,000, mwingine akatoa 1,000,000.
And one person can give 1,000, and another one can give 1 million.
Mbele za Mungu yule aliyetoa 1,000 akawa ametoa zaidi.
Before God, the one who is 1,000 is given more.
Kwa sababu inawezekana huyu wa milioni ametoa kwa majigambo, ionekane ametoa kwa sababu ana hela.
Maybe this of 1 million is very prideful, bragging.
Lakini huyu wa 1,000 ndio ilikuwa iwe lunch yake mchana wa leo.
But this one of 1,000, that would be the lunch, money for lunch, but decided to stop eating and giving to God.
Lakini ameamua kuacha kula ili amtolee Mungu. Mwambie jirani yako huo ndio ukweli.
Tell your neighbor that is the truth.
So ICC family,
Kwa hiyo familia ya ICC,
I want to say to all of us,
nataka niseme kwetu sisi sote,
old and young,
wazee kwa vijana,
adults and youth,
vijana na watu wa makamu na watoto,
as well as children, let us learn to give to God out of a willing heart,
tujifunze kutoa kwa Mungu kwa moyo wa kupenda,
because He deserves our best,
kwa sababu yeye anastahili vilivyo bora toka kwetu,
because it is our privilege to give to God,
sababu hiyo ni fursa tumepewa, upendeleo tumepewa kumtolea Mungu,
and because all that we have ultimately belongs to Him.
na kwa sababu vyote tulivyo navyo sisi ni mali ya Mungu.
Shall we stand on our feet, please?
Hebu tusimame katika miguu yetu.
David asked the people,
Daudi akawauliza watu,
who is going to consecrate himself to the Lord?
ni nani ambaye atajiweka wakfu kwa Bwana?
And that's what I'm going to ask you to do this morning.
Na hicho ndicho ambacho nitakuomba ufanye asubuhi ya leo.
As we continue with this building project for the house of our God,
Tunapoendelea na ujenzi wa kazi hii ya Mungu,
I want to call upon you to consecrate yourself to the Lord.
nataka nikuite ili ujiweke wakfu kwa Bwana.
Pray to God saying, Lord, use me in some way to be a part of this work you are doing here.
Omba kwa Mungu, sema Mungu nitumie mimi kwa sehemu ya hiki kinachoendelea hapa ICC.
And be obedient and faithful to do in accordance with the blessings of God in your life.
Na uwe mtiifu kufanya kulingana vile Mungu anavyokubariki.
Father, I thank you for your goodness.
Baba, nakushukuru kwa wema wako.
You gave me this word to share with your people, your church.
Umenipa neno hili kushirikiana na watu wako, kanisa lako.
I have faithfully taught it to them, O God.
Kwa uaminifu nimefundisha, e Bwana.
Now only you can work on the heart.
Ni wewe Mungu ambaye unaweza sasa kufanya kwenye mioyo.
I leave the hearts of your people to you.
Ninaikabidhi mioyo ya watu wako kwako.
But with your mighty hand you will touch them, O God,
Na kwa mkono wako wenye nguvu utaenda kuwagusa
and turn them into willingness
na kuwageuza ili wawe na hiari
as givers towards the work of building your house.
kama watoaji katika kazi hii ya ujenzi wa nyumba yako.
Even thus far, Lord, we have done our best.
Hata sasa Mungu tulipofika tumefanya vema.
And we thank you, God, for what you have enabled us to do to this point.
Tunakushukuru Mungu ulivyotuwezesha kufikia hatua hii.
And today I want to ask for a very special blessings from your hand.
Naomba Mungu leo baraka maalumu kutoka kwako
For everyone who has put their money, their talent, their time, their everything into this work.
kwa kila mmoja aliyeweka pesa, muda, kipawa na chochote kilichofanya kwenye kazi hii.
Father, bless your people.
Baba, bariki watu wako.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Naweza ukaketi.
You may get seated, please.